Mwaka 1993 katika taifa la Upper Volta ambalo kwa sasa linafahamika kama Burkina Faso, Thomas Sankara, afisa wa jeshi ngazi ya kapteni, anaingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi akishirikiana na swaiba wake Blaise Compaore na kuungwa mkono na watu wengi, hasa wananchi wa kipato cha chini nchini humo. Sankara alikuwa na umri wa miaka 33 tu, lakini licha ya umri wake alionekana kuwa na upekee wa hali ya juu. Alipendelea kuvaa mavazi ya kijeshi na akawa mtu aliyeweka maslahi ya taifa lake mbele na kuonyesha nia ya kulikomboa taifa hilo kutoka kwenye umaskini mkubwa. Kiongozi huyu alipinga ubeberu na kuepuka misaada ya kigeni, na misimamo na mipango yake ya mapinduzi iliimarisha hali ya kujitegemea kwa watu wake, jambo ambalo lilimfanya kupendwa na wananchi wengi hasa wa kipato cha chini, si tu nchini.